Meli imeleta mafuta, mnajua ni lita ngapi? Kwa nini hizo kodi msikusanye eneo moja, alafu wale ambao mmewatawanya sehemu mbalimbali wakafanye kazi sehemu nyingine kwa wafanyakazi wale wa TRA? Kwa hiyo pointi yangu hapa kubwa ni kwamba sio swala la mafuta tu, kuna product ambazo mnaweza mkakusanya kodi eneo moja. Mfano viwanda vya simenti, unajua vinazalishwa hapa. Kwa nini kodi zako zote usichukue pale? Yeye mtu mmoja akienda kununua kodi zote zimeisha pale. Kiwanda cha bia mnajua ni hapa. Kwa natoa mfano viwanda kama hivyo vitatu. Tengenezeni mfumo wa kukusanya kodi eneo moja ambazo zitaenda serikali kuu. Kila mtu anakuja kwa wakati wake, kwa muda wake, tena kwa kiburi. Kwa hiyo sisi wafanya biashara, badala ya kufanya biashara tunafanya kazi ya kujibu masuala ya government agencies. Lakini biashara zinatofautiana. Tuje upande wa service levy. Mtu anauza sukari, anauza simenti, mfuko mmoja anapata faida shilingi 1,000, alafu wewe kwenye gross unachukua 0.3. Inaleta logic kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, mwende mbali zaidi. Mna tabia ya kuwapongeza wafanyakazi wa TRA kwamba umekusanya mapato mengi. Well and good. Hebu nendeni mbali zaidi. Amekusanya mengi kwa wafanyabiashara wangapi?